Jumapili nilifundisha somo asubuhi, moto wa madhabahu, nikaishia njiani. Naomba nirudie kwa dakika chache, nitakapoishia ni hapo hapo, muda mfupi sana uliobaki, na baadaye Mungu akinipa kibali tena siku nyingine tutaendelea pale nilipoishia. Andika tena, moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Tukafungua kitabu cha Walawi, Walawi sura ya 6, tukaanza mstari wa 12 hadi wa 13. Biblia inasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza, uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. 13. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia Jumapili asubuhi ile, moto wa madhabahu unatakiwa utunzwe. Moto wa madhabahu nikasema ndio nguvu ya Mungu iliyo kwenye madhabahu. Moto wa madhabahu ni ile roho inayotenda kazi juu ya madhabahu, hiyo nguvu ambayo inafungua watu, huo ndio moto wa madhabahu. Yeyote anayekuja kanisani anaamini anakuja kwenye kufunguliwa. Yeyote ambaye anakuja ibadani anaamini anakuja kukutana na Yesu Kristo. Kinachomfungua kupitia mtumishi ambaye amesimama ni ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yake. Mtumishi wa Mungu akisema kwenye madhabahu, moto unatoka madhabahuni. Ndio pale unapoona mapepo yanapiga kelele, wagonjwa wanafunguliwa, udhaifu unaondoka, kwa sababu kuna moto wa Bwana umetoka kwenye madhabahu ukaenda kufungua watu waliofungwa. Amina kanisa. Amina kanisa. Lakini huu moto una masharti yake, na sharti ya moto wa madhabahu ni kwamba utunzwe siku zote. Ule moto usipotunzwa unaweza ukaondoka. Nikasema moto huo unapoondoka, manake Mungu ameondoka kanisani, manake Mungu ameondoka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nikakwambia Jumapili, kitu ambacho kinafanya Mungu aendelee kuwepo kwenye madhabahu ni utakatifu. Kitu pekee ambacho kinafanya Mungu abaki kufungua watu ndani ya kanisa ni utakatifu. Mtumishi wa Mungu aliondoka, Mchungaji John alisisitiza hayo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ujumbe ambao tuliletewa hapa kanisani na mtumishi wa Mungu akasema watu waombe toba, watu waombe rehema kwenye madhabahu. Maana nini jambo hili? Siku zote baba alikuwa anasema hivi, neno la marehemu ilifaa tulisikilize neno la marehemu, kwa sababu huyu mtu pale anakuwa katika hali ya roho na hali ya mwili, maana anaona mbele na anaona alipotoka vile vile. Anaposema watu wafanye toba na rehema, maana yake utakatifu unahitajika kanisani. Maana tayari yuko katika ulimwengu mwingine, anaweza kuona itakayotokea mbele nini na kanisa linabaki katika hali gani. Yeye alikuwa na Mungu ameondoka, sisi tuliobaki tuishi maisha ya nini? Ya utakatifu. Hiyo ndio njia pekee ambayo itamfanya Mungu kuzidi kuonekana ndani ya kanisa lake. Nje ya hali ya utakatifu, manake moto wa madhabahu utaondoka, na moto wa madhabahu ukiondoka, hakuna atakayefunguliwa, hakuna atakayekombolewa, na mwisho wa siku hata wewe utaondoka, kwa sababu ule moto umeondoka madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mimi na wewe na wenzangu ndio ambao tunatakiwa kuutunza ule moto. Tunautunza kwa namna gani sasa? Utatunzwa kwa maombi yako juu ya madhabahu ya Mungu, itatunzwa kwa maombi yako juu ya watumishi wa Mungu, itatunzwa kwa maombi yako juu ya kanisa la Mungu, na utatunzwa kwa utakatifu. Utakatifu ndio njia pekee itakayomfanya Mungu atende kazi pamoja na kwaya, atende kazi pamoja na wainjilisti, atende kazi pamoja na wewe, atende kazi ndani ya kanisa la Mahanaim. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Musa wakati anaandika hii kwa Walawi, ni Mungu alikuwa anatoa maelekezo yake, akasema kuhani, huo moto wa madhabahuni autunze, moto wa madhabahu usizimike. Maana yake ni kwamba moto unaweza kufanya nini? Ukazimika. Bwana Yesu asifiwe. Mfano nakwambia, kwa mfano unatoka nje pale, unakuta moto unawaka, moto unawaka kabisa, unaweza kupita?
Unaweza kupita? Yaani unatoka nje unakuta kuna moto umewashwa, moto mkali. Afu unatoka unasema mimi ni mtakatifu wa Bwana, nimetoka kanisani. Unaweza kupita kwenye ule moto? Hauwezi kupita. Lakini ukirudi kuta umezimika, unaweza kupita? Hauwezi kupita. Unaweza ukapita mara ya pili kwa sababu moto umefanya nini? Umezimika, maana ule moto haupo tena. Mungu wetu ni mzuri, anatuelekeza. Kitu pekee kitakachofanya moto usije ukazimika ndani ya kanisa, moto wa madhabahu usizimike, ni utakatifu, ni maombi, ni ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Mungu yeye ndio kiongozi. Biblia inasema wenye kuongoza Roho wa Mungu hao ndio watu gani? Hao ndio wana wa Mungu. Maana yake ni kwamba Roho wa Kristo asipoongoza kanisa, maana kuna roho nyingine itakuja kuongoza nini? Kanisa aliongoza mwanadamu yoyote. Amina. Kanisa aliongozwi na mtu yoyote. Amina. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka duniani akawaambia mitume, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Aliweza akawaruhusu mitume waende wakahubiri injili pande zote, lakini akamwambia hapana, msitoke, sababu yupo mwenye kuwawezesha. Kwa nguvu zako, kwa akili zako hautoweza, lakini yeye ambaye mwenye uwezo wa kuwezesha, huyo ndiye Roho wa Kristo, huyo ndiye Roho Mtakatifu, huyo ndiye ambaye ameachiwa kanisa. Na sio tu kanisa la Mahanaim, kanisa lolote la kuabudu Mungu katika roho na kweli, wameachiwa Roho Mtakatifu. Yeye ndio dira, direction ya kanisa linaelekea wapi. Bwana asifiwe sana. Pigie Mungu makofi mazuri. Sasa sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie kuutunza moto wa madhabahu katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mimi siwezi, ila wewe ndio wa kuniwezesha, ila wewe ndio wa kunisaidia. Naomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua tena Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 29 na wa 30. Biblia inasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote, naam ulimwengu umethibitika usitikisike. Ni ule mstari wa 29 kwenye pointi yangu pale, anasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kumbe Mungu anataka kuabudiwa. Amina. Mungu alituumba akatuweka hapa duniani ili tumwabudu yeye. Kumbuka hivi, wakati Mungu anamtuma Musa kwa wana wa Israeli awatoe kwenye nyumba ya utumwa kwa Farao, Mungu anamwambia Musa akamwambia Farao awape ruhusa watu wa Mungu, wana wa Israeli, waende wakafanya nini? Wakamwabudu Bwana. Maana yake ni kwamba Mungu siku zote anataka mwanadamu amwabudu, lakini sharti amwabudu katika uzuri na utakatifu. Amina kanisa. Tunaweza tukaabudu hapa vizuri sana na sisi tukawa tumeabudu vizuri, kumbe mbele za Mungu ikawa sio njema, kwa sababu Mungu anachoangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, anauona uzuri wake, anaona utakatifu. Asipoona hayo, maana utakuwa unapiga tu makelele na kupoteza muda mbele za Bwana. Kwa hiyo utakatifu unaanza na wewe binafsi, unaanza na mimi binafsi na kanisa lote. Mungu anataka tumwabudu katika uzuri wa nini? Wa utakatifu. Hao ambao Yesu Mungu anasema waabudu katika uzuri wa utakatifu ndio hao. Biblia inasema wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Anaposema roho na kweli, anamaanisha ni katika hali ya nini? Ya utakatifu. Amina kanisa. Kwa hiyo utakatifu ndio kitu pekee ambacho kitamfanya Mungu kushuka ndani ya kanisa, kushuka ndani yako binafsi. Amina. Kwa sababu Mungu akimwangalia moyo wako anaona hali ya utakatifu. Mungu akiangalia ndani yako haoni ule uovu, haoni hila, yale maneno ya kila siku ya Mahanaim yale watu wanaongea ongea hivi, haoni hivyo tena, anaona utakatifu. Kwa kuwa anaona utakatifu ndani, Ndipo anaporuhusu neema ya Roho Mtakatifu iingie ndani yake. Na Roho wa Kristo anapoingia ndani yako, tayari unakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, maana yake Mungu amekaa ndani yako. Na Mungu akikaa ndani yako, yale maneno hutaanza kuyatamka tena kanisani. Ya ile chuki haitakuwa tena kanisani, kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani. Amina. Haya yote unaona, huyu kamsema huyu, huyu kamwambia huyu vibaya, huyu anamzungumza huyu vibaya, huyu anamsema mwinjilisti huyu, ni kwa sababu tu hakuna Roho wa Kristo ndani, kwa sababu hakuna utakatifu ndani. Ukiwa kwenye hali ya utakatifu, mimi utanipenda, David utampenda, Dasi utamwombea, kwa sababu unajua sisi ni ndugu katika nani? Katika Kristo. Sasa ni ndugu yangu, David ndugu yangu, huwezi ukaanza kuwazungumza zaidi sana, utakaa utawaombea. Mungu awezeshe, Mungu ndiye akukuwezesha, Mungu ndiye akukusaidia. Yaani unapokuja kanisani sasa unamwabudu Mungu katika hali ya utakatifu. Ndani yako haujambeba mwanadamu yoyote. Ndani yako umebeba Roho Mtakatifu. Hapa utakuona Mungu anakufungua. Ndipo utakuona Mungu anakuponya. Utakuona Mungu anagusa biashara. Mungu anatenda miujiza. Mungu anafanya makubwa sababu ndani yako hakuna mwanadamu, yuko Roho Mtakatifu peke yake. Piga makofi Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Unaweza ukawa unaomba, ni mwombaji mzuri sana, lakini vitu havitokei kwa sababu Mungu asikilizi sana yale maneno ya kinywa chako unayotamka. Mungu anauangalia moyo, moyo wa mwanadamu ndio Mungu anauangalia. Unaweza ukawa hodari, vunja, anapasua, anawapiga, anawafyeka, lakini usiku anakuja anakukalia. Unaweza ukawa uko vizuri sana, unawafyeka kila ambao unawafikia, unapiga, unaangamiza, lakini mambo hayaendi vizuri. Sababu ndani, sema ndani, ndani kwenye moyo ndipo Bwana anakutazama. Ndani kwenye moyo ndio kwenye makao ya Roho Mtakatifu. Roho, Biblia inasema nasi tutakuja kufanya makao wapi? Sio nyumbani kwako. Tutakuja kufanya makao ndani yake. Manake mbingu zinahamia ndani ya moyo wako. Manake mbingu zinahamia ndani yako. Hii uovu unapokuwa umeondoka kwako, chuki inapokuwa imeondoka kwako, hila, mabaya yanapokuwa yamekaa mbali na wewe, mbingu zinahamia ndani yako. Mbingu inakuwa duniani, lakini iko ndani ya mtu binafsi. Kwa sababu gani? Ndani yake hakuna hila. Amen. Ndani yake hakuna chuki. Ndani yake kumejaa upendo. Nakwambia kitu kimoja, unaweza ukamwombea mabaya mtu usiyempenda. Mtu unayempenda unaweza kumwombea mabaya. Binafsi jiulize, hujawahi kutamani mtu utapata mabaya? Hujawahi kutamani mtu utapata mabaya kwa sababu amekuudhi mahali. Kama binadamu unaweza kukwazika, lakini Yesu anasema katikati ya maumivu hayo samehe, katikati ya mateso hayo samehe. Yeye Bwana alisamehe pale msalabani. Yesu Kristo yuko msalabani, yule jamaa anamwambia jiokoe mwenyewe utuokoe na sisi. Yesu anamsamehe. Yesu Kristo anampiga mijeledi, anampiga vizuri sana, anaambia Mungu wasamehe hawa, hawajui nini walitendalo. Huo ndio msamaha. Unakuwa na vitu kama hivyo, kama ni vita unaikabidhi kwa Bwana. Biblia inasema vita ni ya nani? Kama ni chochote unaikabidhi kwa Bwana, yeye ndiye atashughulikia nao. Yeye ndiye atapita na watesi wako, yeye ndiye atapita na adui zako, yeye ndiye atakayepigana vita yako. Amina kanisa, amina kanisa. Lakini ndani ya moyo wako kuwe na uzuri na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Turudi tena kwa kitabu cha Walawi. Sema moto wa madhabahu usizimike na hautozimika kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya adui iliyoachiliwa juu ya kanisa haitofanikiwa kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya adui, ya mafarakano, ya maneno, naifunga, naifunga, naifunga kwa jina la Yesu. Kila mlango ulio wazi ambao adui anautumia kunishambulia mimi, kushambulia kanisa, na ufunga mlango kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ufunga kwa damu ya Yesu Kristo. Walawi sura ya 11 mstari wa 44 na 45. Walawi sura ya 11 mstari wa 44 na 45. Mungu anasema hivi: Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni nini? Iweni watakatifu. Kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Rudia tena pale. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi. Kujitakasa nini hapo? Kinachotakasa kitu gani? Nafsi. Sababu Mungu anajua ndani ya nafsi ya mwanadamu ndio kwenye mawazo yale mabaya ya mwanadamu. Ndani ya nafsi ya mwanadamu ndio ile mipango ambayo wanadamu wanaipanga kabla moyo haujatekeleza ile mipango. Nafsi inapokuwa chafu, na inakuwaje chafu nafsi? Ni yale maneno, ni ule ubaya unaowaza, ni yale mipango mibaya unayopanga, inakwenda kwenye nafsi, inachafua nafsi. Ikichafua nafsi mbele za Bwana unakosa kibali. Ikichafua nafsi hauna kibali mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anasema kabla haujamsogelea nafsi yako iwe safi. Mungu, Paulo anawaambia Wathesalonike, Mungu mwenyewe awatakase roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Maana mwili uwe safi, nafsi iwe safi, roho iwe safi. Hapo ndio tunaita utakatifu. Hapo ndipo Roho wa Bwana anakuja anakaa kwenye mazingira yaliyo safi. Roho Mtakatifu akae kwenye uchafu. Roho Mtakatifu akae kwenye nafsi iliyoharibiwa na maneno. Akae kwenye nafsi iliyopandiwa mapando mabaya ya chuki. Anakaa kwenye utakatifu. Na Mungu mwenyewe anasema mimi ni Mungu mtakatifu, nanyi muwe watakatifu. Kwa hiyo mtu mwenye leseni ya kwenda mbele za Bwana ni yule mwenye hali ya nini? Utakatifu ndani. Mungu anapotazama moyo wako haioni dhambi, anaiona damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayokuwezesha wewe kuwa mtakatifu. Sio akili zako, sio maneno mazuri unayotamka, sio unachokiwaza. Ni neema iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo inakufanya wewe kuwa mtakatifu. Nje ya damu ya Yesu sisi wote ni watenda dhambi, wote tumejaa dhambi, wala hakustahili kukaa mbele za Bwana. Ndio maana Yesu akaja pale msalabani akaimwaga damu yake, akasema hii damu ni kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Kwa hiyo kazi kubwa ya damu ya Yesu ni kuondoa nini? Dhambi. Na ile dhambi inapoondolewa ndio tunasema huyu mtu ni mtakatifu, kwa sababu amepata uwezesho wa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu kinachomfanya mtu aonekane safi mbele za Bwana, kitu kinachofanya nafsi ya mtu iwe safi mbele za Bwana ni ile neema iliyo ndani ya damu ya Yesu. Hiyo ndio inaitwa utakatifu, kwa sababu Mungu anapokutazama anaiona damu ya Yesu inanena mema juu yako, inanena usafi wako. Lakini mbali ya hiyo damu ya Yesu Kristo, matendo yako pia yanajalisha. Unaweza ukaita damu ya Yesu kutakasa, lakini matendo ni mabaya, lakini nafsi imechafuka, hakuna kitu pale. Damu ya Yesu inakuwa na utakatifu. Unapokwenda mbele za Bwana ukitumia damu ya Yesu kutakasa, maana Mungu anaondoa ule uovu. Kutokea hapo, kaa mbali na dhambi, kaa mbali na uovu, ili damu ya Yesu izidi kunena mema juu ya maisha yako. Utakuwa na kazi ya kuta damu ya Yesu asubuhi, mchana, jioni, unaenda kuichafua tena, unaichafua nafsi. Amina kanisa la Mungu. Amina takatifu wa Bwana. Tuko kipindi cha neema, kipindi cha rehema. Zamani ilikuwa ukitenda dhambi unakufa. Si ndivyo ilivyokuwa Biblia inasema? Ukitenda dhambi hapo hapo unakufa. Tena Mungu mwenyewe anakuondoa hapo hapo. Ikionekana tu dhambi anakufyeka pale pale. Akasema kwa staili hii hatobaki mtu duniani. Ndipo akatumwa Yesu sasa. Ndipo akaja Yesu sasa, akafa pale msalabani, akaimwaga damu yake pale msalabani. Na ndipo aliposema hii damu ni kuondolewa dhambi. Kwa yule ambaye kuna uovu, kwa yule ambaye kwa nafsi yake kuna dhambi, kuna uchafu, ipo damu ya Yesu Kristo itakasayo. Lakini hiyo damu ya kukutakasa, usirudi dhambini tena. Hata Yesu wakati akiponya watu aliwaambia usifanye nini? Usitende dhambi tena. Kwa hiyo hata Yesu anapolitembelea kanisa, Hata kama kuna uovu ulitendeka ndani ya kanisa, hata kama kuna uovu umeufanya wewe binafsi, Yesu anakuja na kutakasa kwa damu yake, anasema usitende dhambi tena, isije ya kupata kubwa zaidi ya hili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anahitaji ndani ya kanisa lake ni utakatifu. Anahitaji nini Bwana Mungu? Mungu anahitaji utakatifu. Na hapa ni uwezesho tu wa damu ya Yesu. Kwa sababu mawazo yetu ni mabaya mbele za Bwana. Maneno yetu ni mabaya mbele za Bwana. Matendo yetu ni mabaya mbele za Bwana. Lakini Yesu anasema damu yake ina uwezo wa kutakasa. Damu yake ina uwezo wa kusafisha. Damu yake ina uwezo wa kukuosha. Ijapokuwa dhambi zenu nyekundu kama nini? Kumbe dhambi ipo, uovu upo, lakini ipo neema ya damu ya Yesu pale inatuwezesha. Hiyo damu inapokutakasa usirudi dhambini tena, kwa sababu umetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Unajua shamba, ile shamba, kwa mfano kuna shamba, unalima shamba lako. Ardhi au ule udongo unaweza ukawa umeshapigwa na jua, pakavu kabisa pale, pakavu pana ukame. Lakini inapokuja mvua, ardhi inarutubishwa, inaanza kupata unyevunyevu, inarutubishwa. Ukianza kupanda mazao pale yanapandika, kwa sababu ardhi imefanya nini? Imerutubishwa. Ni sawa na damu ya Yesu. Inapokuwepo dhambi, inapokuwepo uovu, ule ni ukame kwenye maisha ya mtu. Lakini once unapoitia damu ya Yesu inakuja pale, inaanza kutakasa, inaanza kuondoa ile dhambi, inaanza kuondoa ule uchafu, inaanza kuondoa yale maovu, inaanza kuondoa yale mabaya yote, inaondoa kila kibaya. Kutoka hapo unamwita Bwana naye anaitika. Sasa Mungu anasema yeye ni mtakatifu na anakaa na watakatifu, watu waliotubu. Lakini kama kuna uovu ndani, utaita asubuhi, mchana, jioni, hakuna kitakachotokea. Utaita hata kitakachotokea, kwa sababu Mungu akitazama, mbona kuna uchafu? Mungu anatamani akuponye, akufungue, ainue biashara, aguse mtoto wako, aguse kazi yako. Akitazama moyo anaona nafsi imebeba uchafu. Akitazama moyo anaona Eli amebeba mtu fulani ndani. Yaani anatamani akuvushe. Wanakuja watu usiku wanakukanyaga, wanakupiga, wanakutenda mabaya. Mungu anatamani akufungue, lakini sasa shetani naye anasimama sasa, huyu ni wa kwangu. Yaani huyu ni wa kwangu. Wanataka kumsaidia kwa lipi? Huyu ni wa kwangu. Sababu gani? Akiangalia Mungu anasema kwa vile kuna dhambi, adui ana uhalali wa kumshambulia. Bwana sio kanisa. Ninakwambia haya ili ukae mbali na uovu. Ninakwambia haya ili tuwe na maombi ya toba mara kwa mara, na Mungu wetu azidi kubaki katikati yetu, ili Mungu tubaki kuwa naye ndani ya kanisa, aonekane Mungu akitenda maajabu, akiponya na kufungua watu wake. Utakatifu pekee utakayefanya Mungu kuendelea kuwa pamoja nasi hapa kanisani. Sio tu kanisani, hata kwenye familia yako pia, hata kwenye kazi yako, hata kwenye biashara, kwenye jambo lolote. Wewe utakuweza hali ya utakatifu. Iruhusu damu ya Bwana inene mema juu yako. Utamwona Bwana kwa jina la Yesu. Nasema utamwona Bwana kwa damu ya Yesu, na Mungu atakuvusha pande zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, takaseni nafsi zenu basi. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi. Kumbe anayetoa uchafu ya nafsi ni mtu mwenyewe. Wala msitie uchafu. Mungu asemi atatia uchafu, anasema wala msitie uchafu kwenye nafsi zenu. Wewe mwenyewe binafsi ndio unayetia uchafu. Mimi binafsi ndiye nayetia uchafu kwenye nafsi. Mungu hakuwahi kuumba nafsi ya mtu ikiwa na uchafu, lakini kile ninachokiwaza, kile ninachokiongea, kile ninachokitazama, kile ninachokifikiria muda mwingi ndicho chenye uwezo wa kuchafua nafsi. Ikichafuka nafsi, umemkaribisha adui ndani yako. Roho ya Kristo anaondoka pale, sababu nafsi imechafuka. Amina, kanisa la Mungu. Mstari wa 45 anasema kwa kuwa mimi ni Bwana, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu. Nirudia. Mstari wa 45 anasema kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani?
Mimi ni nani? Unajua maana yake nini hapo? Mimi ni Bwana. Hapo anaambia taifa la Bwana la Israeli. Yesu na Mungu anaambia mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni Mungu wenu ni mtakatifu. Maana yake ni hii, Mungu anakaa na watu gani? Mungu anatenda kazi na watu gani? Mungu anatembea na watu gani? Ndio maana yake, ndio tafsiri yake. Hapo mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu, anamaanisha ni ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu unaleta utakatifu ndani. Ushirika na Mungu hauleti na maneno, hauleti na piga vunja, hauleti na bomoa sambaratisha, unaletwa na utakatifu. Utakatifu unapokuwa ndani, ukisema na feka wanafekwa, ukisema na nyonga wananyongwa, ukisema nafanikiwa unafanikiwa, sababu unachokiongea kinasindikizwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, kinakuwa na kibali. Unajiuliza kwa nini mtumishi wa Mungu alikuwa akisimama hapa akisema kwa dada mmoja kule nyuma, naona malaika wanakufungua, wanakufungua, na mtu anapiga kelele anafunguka. Ni kwa nini? Sababu kila anachokisema kinasindikizwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, kinasindikizwa na nguvu za Mungu, kwa sababu ndani ya mtu anayetamka anaona hali ya utakatifu ndani yake. Amina, kanisa la Mungu. Kumbe hata wewe unaweza. Sio ndugu yako mgonjwa yeye, sio rafiki yako mdhaifu, unaenda kumwombea. Mimi jana usiku saa 5 usiku mimi najiandaa kwa ajili ya kufanya maombi ya usiku. Victor anipigia simu, kaenda kuombea mtu sijui wapi. Kapiga Victor, kavunja pepo sikaipuka, kumfungua sikashindwa. Ah, wewe usicheze. Yule pepo anapiga kelele kule. Victor kachukua simu. Paseli, Paseli, kwani uko wapi? Kwani uko wapi? Akasema vipi? Ah, kuna pepo hapa. Kama imekuwaje? Ah, nilikuja tu kuomba sasa naona pepo ime. Nikamwambia endelea mwanangu. Anafunguka. Ah, sasa hebu omba kidogo kwa sababu gani? Sielewi ni kama kanishika mimi. Sema hapo ndio kwa watakatifu hapo. Bwana sio sana. Maana nini hapo? Huyu anaona Devi anapofungua, anaona Dasa anapofungua, afu akaamini naye anaweza. Ni uthubutu mzuri sana kwamba mimi naweza. Lakini sasa ndani yake kuna nini? Kwa hiyo unapoenda kuombea mtu, hakikisha ndani uko safi. Amina. Unakumbuka wana wa Skewa? Yule pepo aliwaambia Paulo tunamjua, basi tunamfahamu. Nyinyi ni wakina nani? So anaangalia ndani, wewe una nini? Basi ile simu nikaanza kuomba usiku ule. Ile pepo akawa anacheka. Leo nimewaweza. Victor, basi kwani unaomba? Ananiambia simu weka kwenye sikio la mgonjwa pale. Mimi nitakuwa naomba. Kwani unaomba? Mbona anacheka tu? Ndio wewe sio uko hapo sasa. Wewe maliza. Amen. Lakini bahati nzuri Mungu ni mwema, baadaye akafunguka yule mtu akakaa vizuri. Nikaambia kesho aje kanisa. Sio kama amekuja.
Amen.
Nikaambia kesho wasije kanisani tumuombee zaidi na zaidi. Nataka nikwambie nini hapa? Ndani yako uwe safi. Ndani unapokuwa safi, unayoongea sio wewe tena. Lakini wewe unaongea hiyo Roho wa Bwana anatimiza unachokisema. Hiyo ndio maana ya utakatifu. Utakwenda wewe na yale mambo ya kupiga na piga leo na waponda na wapasuki mtu. Yaani anacheka tu. Yaani unajifurahisha tu mwenyewe. Lakini ndani kwa kuna hali ya utakatifu. Ndani kwa uko safi. Bwana mwenyewe anafanya. Bwana mwenyewe anafungua. Bwana mwenyewe anaponya, anajitolea utukufu. Kwa sababu ndani uko safi. Amina kanisa la Bwana. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye unaombea watu kule nyumbani, unaombea familia, unapiga simu labda kuna mgonjwa, unaenda unamwombea wewe binafsi. Kabla hujafanya hayo, hakikisha ndani yako uko sawa. Utapigwa. Kwa kuna uchafu utapigwa. Hawa wana wa Skewa walichaniwa nguo kabisa, mavazi yakawa yamechanwa na mapepo. Kwa sababu unajua unafahamika ulimwengu wa roho, eh? Yaani wewe unafahamika, ulimwengu wa roho unafahamika. Wewe Usiage mapepo kwa sababu wewe John, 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 John. Kwa nini? Maana anafahamika ulimwengu wa huyu ni nani? Amina. Ulimwengu wa giza unafahamu. Amina, kanisa la Mungu. Kwa hiyo hata wewe unafahamika. Huyu anasema kwa jina la Yesu lakini sio wa Yesu. Kinachokufanya usio wa Yesu ni kukosa hali ya utakatifu ndani. Lakini unapokuwa hali ya usafi wa moyo, Biblia ya Yesu akasema heri wenye moyo nini? Watafanya nini? Watafanya nini? Ili umuone Bwana lazima moyo uwe nini? Kwa Yesu anawaambia heri. Akisema heri, maana yake anasema pole, ole wao. Heri wenye moyo safi, lakini ole wao wasio na moyo safi. Maana hawa hawatamuona Mungu. Hautamwona Mungu kuanzia hapa duniani hadi kule kwa Baba. Hautamwona Mungu. Lakini ukiwa na moyo safi uliotubu ukapondeka, una heri. Ni maombi yangu na dua juu yako, uwe na heri kwa Bwana kwa jina la Yesu. Maisha yako yawe na heri kwa Bwana kwa damu ya Yesu. Watoto wako wawe na heri kwa Bwana kwa jina la Yesu. Kazi yako iwe na heri kwa Bwana kwa damu ya Yesu. Moyo wako uwe na heri mbele za uso wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nakwenda tunamalizia kwa dakika kama 10 hivi. Soma Zaburi pale. Somo letu ni moto wa madhabahu. Nachokuelekeza utakatifu ndio nguvu inaweza kutunza moto wa madhabahu. Naposema hali ya usafi wa moyo itafanya Mungu kuendelea kukaa kwenye madhabahu. Ndio moto wa madhabahu utazidi kutunzwa. Ule moto hata ndani yako wewe upo. Ule moto kwako binafsi pia upo tu, unahitaji utunzwe. Na ukitunzwa ule moto, wewe binafsi utamuona Bwana. Kwa sababu Yesu alisema heri wenye moyo safi, hao watamuona Bwana. Wanataka kumuona Bwana kwenye maisha yako. Wanataka kumuona Bwana kwenye biashara yako. Wanataka kumuona Bwana kwa watoto wako. Wanataka kumuona Bwana juu yako. Uwe na moyo, uwe na roho ya utakatifu ndani. Na moyo ukiwa safi, utamuona Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Msikize Daudi hapa anasema, Zaburi ya 29. Zaburi ya 29. Mstari wa pili. Zaburi ya 26, 29 mstari wa pili. Biblia inasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu. Na mwabudu Bwana kwa uzuri na utakatifu, maana yake ni kwamba moyo uwe safi unapomwabudu Mungu. Moyo uwe safi unapolita jina la Bwana. Moyo uwe safi mbele za Mungu. Moyo wako uwe safi kwa Bwana. Na kitu cha kufanya moyo uwe safi ni maombi haya ya toba na rehema mbele za Bwana. Hayo ni maombi ambayo yataleta upatanisho mbele za uso wa Mungu. Na Bwana ataonekana kwako, ataonekana kwenye nyumba yake. Na utamwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu. Lakini ndani yako kuwe kuna hali ya utakatifu. Na kuhakikishia, ukiwa kwenye hiyo hali, lazima Bwana ataonekana juu yako. So Mungu ni mtakatifu. Na anasema mimi nakaa na watakatifu, watu waliotubu, watu wenye moyo uliopondeka, watu walionyenyekeza mbele za Bwana, wakatubu dhambi zao, wakachukia maovu juu yao. Hao Biblia inaita heri. Hao Biblia inaita watakatifu. Na inasema watakatifu walio duniani ndio nini? Yaani tunaonekana bora. Sio kwa nguvu zetu sisi, lakini damu ya Yesu inatuwezesha tuonekane bora mbele za uso wa Mungu. Na unapoonekana bora mbele za Bwana, Yesu mwenyewe anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, ukitamka inakuwa. Ukiwafunga wanafungwa, kwa sababu ya hali ya utakatifu iliyo ndani. Bwana sio kanisa la Mungu. Mungu atujalie sana tutembee katika hali ya utakatifu. Angalia Agano Jipya, Ya Tesalonike, wa Tesalonike wa kwanza, na naenda kumalizia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 13. Biblia inasema, basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana awaongeze na kuwazidisha katika nini? Katika upendo, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watakatifu wake wote. Sio kama naelewa hili andiko. Paulo anaandikia kanisa la Tesalonike, kanisa. Aliandika barua kwa mtu binafsi. Aliandika barua kwenye kanisa la Tesalonike, anawaambia nini? Basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na awaongeze. Afanye nini? Awaongeze. Kama kanisa la Mahanaim leo, Bwana atuongeze. La pili anasema na awazidishe. Anayeongeza watu na kuwazidisha watu ni nani? Ni Bwana mwenyewe. Paulo anasema Bwana awazidishe na kuwaongeza katika upendo. Katika upendo, sisi kwa sisi, katika upendo. Anasema ninyi kwa ninyi. Na kuna neno anasema apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watakatifu. Maana Yesu atakuja akiwa anakuja na watakatifu. Watakatifu gani hawa wanaozungumziwa hapa? Ni wale ambao walikuwepo duniani wakaondoka duniani katika hali ya utakatifu. Mbingu zinawajua kwa hawa ni watakatifu. Yesu anapokuja na mwaliko wa malaika kuja siku ya mwisho kufanya unyakuo, lakini pia anasema atakuja na watakatifu. Biblia inasema watu waliokufa katika utakatifu wao watafufuliwa kwanza, wataungana na Yesu kule mbinguni, alafu watakuja duniani. Ndio haya sasa kwamba watakatifu. Kwa hiyo ina mata, ina nguvu, ina ustawi, ina afya ukiwa katika hali ya utakatifu. Kwa sababu Biblia inasema muda wetu ni mchache na wakati wa kuja Bwana umekaribia. Kwa hiyo Mungu atakapokuja alikute kanisa lake lipo kwenye hali ya nini? Mungu atakapokuja akukute wewe, anikute mimi, tupo kwenye hali ya nini? Ya utakatifu. Hapa ndipo tutakapoungana na Yesu na malaika wake wanaoshuka na parapanda ya mwisho kuja duniani. Na kuna watakatifu ambao tayari wamelala, hawa watafufuliwa kwanza. Biblia inasema wataungana na ule mwaliko wa Yesu na malaika zake, watakuja duniani. Ndio wanasema atakuja na watakatifu. Atakuja na watakatifu duniani, watakatifu watamuona Bwana, kila jicho litamuona Bwana. Ndio hapo kila damu utakaponyakuliwa kwenda mbinguni. Una heri wewe ambaye siku hii inatokea kwako ukiwa kwenye hali ya utakatifu. Lakini ukiwa katika hali ya uovu, aidha wewe au kanisa lote liwe katika hali ya uovu, Yesu hatonyakua kanisa la uovu. Yesu hatomchukua mwovu. Yesu hatamchukua mtenda dhambi, kwa sababu mbinguni hamna makao ya watenda dhambi. Amina. Mbinguni hamna makao ya wasengenyaji. Mbinguni hamna makao ya wazuaji.
Mbinguni hamna makao ya wazinzi. Mbinguni hakuna makao ya waasherati. Mbinguni hakuna makao ya waongo. Mbingu Bwana ameitengeneza kwa ajili ya watakatifu. Yesu aliposema na kwenda kuandalia makao, sio kwamba kila mtu anao tiketi ya kwenda kwenye makao yale. Ni watu waliotubu kwa damu ya Yesu. Ni watu ambao ndani yao hamna hila. Ni watu ambao ndani yao kuna roho ya utakatifu. Hao ndio watakaomuona Bwana. Unaweza ukawa unatuigizia hapa tukasema huyu jamaa ni smart sana, ni mtakatifu huyu, kumbe ndani yako haipo. Ukianguka leo hapa unaishia kwa adui, lakini ukienda kwenye ile utakatifu utamwona Bwana na utakuja na Bwana siku moja, tutalakiana kule mawinguni, lakini sharti ni utakatifu. Pigie Yesu makofi. Sasa watu hawapendi mahubiri, watu hawafurahii mahubiri haya, lakini pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea fedha kwa damu. Unaona? Umeona sasa? Ndio anataka kanisa la Mungu. Utapokea nini ndani yako hauna utakatifu? Utapokea kutoka kwa nani? Amen. Acha kufundisha utakatifu ili Bwana atakapokubariki umebarikiwa kweli kwa damu ya Yesu. Wewe unataka pokea gari, pokea nyumba, wewe utapewa na yule mwingine. Mungu ana kanuni, Mungu ana utaratibu na namna ya kutenda. Ndani ikiwa safi utapokea vyote kwa jina la Yesu. Ndani ikiwa safi utashinda vyote kwa damu ya Yesu. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Lakini uwe safi, Bwana akupe. Haupati kwa sababu ndani hamna utakatifu. Haupati kwa sababu ndani unabeba mtu. Wewe mbebe Yesu ndani yako. Akikaa Yesu ndani yako unapokea, unamiliki, unapata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio hivyo. Mungu anatembea kwenye kanuni. Mungu atendi nje ya neno lake. Na Biblia inasema Bwana alizaa neno lake apate kulitimiza. Sawa kanisa la Bwana. Tuwe kwenye leo utakatifu, tutamwona Bwana kwa jina la Yesu. Naomba niishie hapa, nitaendelea siku nyingine nikipata kibali kwa Bwana. Kwa ajili ya muda tuishie hapa, tuingie kwenye kuomba. Pigie Yesu makofi mazuri. Sema moto wa madhabahu hautozimika kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa madhabahu hautozimwa na mtu yoyote kwa damu ya Yesu Kristo.